Kama tunavyofahamu, hali ya chakula kama nilivyosema kwamba tuna ziada zaidi ya tani milioni 1, lakini hali ya bei ya mazao ya wakulima bado sio nzuri kulingana na gharama wanazozalishia mazao hayo, hususan mahindi ambao ni zao letu kuu la chakula katika mkoa wa Songwe. Na sisi kama mnavyofahamu, ndugu mwenyekiti, ni mkoa wa tatu kwa uzalishaji wa mahindi au mazao ya chakula hapa nchini. Lakini pia bei ya mbolea imepanda sana. Kwa hiyo ni viashiria ambayo vinahatarisha hali ya usalama katika mkoa wetu, kwa sababu hali hii kama haitoweza kupatiwa ufumbuzi mapema inaweza kutuletea upungufu wa chakula hapo mwakani na hali ya usalama ikaweza ikatetereka, kwa sababu ni vigumu sana kumuongoza mtu mwenye njaa au mtu mwenye uchumi ambao mfuko wake hauna kitu. Lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi tuko kwenye mikakati mbalimbali ya kuweza kukabiliana na hali hiyo, hasa ya bei ya mbolea pamoja na kutafuta masoko ya mazao ya wakulima wetu. Rais wetu anaendelea kuzungumza na mwenzake wa China, wamefikia mahali mahindi hivi karibuni. Tishio lingine la usalama ambalo lililopo ni huu ugonjwa wa Uviko 19 ambao upo, ambao unatishia kidogo usalama wa mkoa wetu. Tishio hili la tatu, mlipuko huu wa tatu ni umeleta mtikisiko kidogo katika mkoa wetu wa Songwe. Katika ule mlipuko wa awamu wa kwanza hatukuathirika sana Songwe kama mkoa. Awamu ya pili hatukuathirika sana, lakini hii awamu ya tatu tumo tumo na sisi kidogo. Takwimu ninazozipata kila siku inaonekana maambukizi yanaongezeka na vifo vinaongezeka, na sababu kubwa ni kupuuza zile kanuni au taratibu na maelekezo tunaopewa na wenzetu wataalamu wa afya, kwa sababu mambo haya hatufiki kwenye familia zetu. Wakati mwingine wananchi tunajisahau, tukaona kama ili jambo halipo, jambo labda liko Dar es Salaam, liko huko, lakini ili jambo, ndugu mwenyekiti, lipo. Vifo tunavyo, wagonjwa wapo, na wagonjwa waliokuwa wanatumia mitungi ya gesi wapo hapa hapa kwenye hospitali yetu ya mkoa wa Songwe. Kwa hiyo hali sio nzuri sana. Ni vizuri tukachukua tahadhari na tukasikiliza na tukafuata maelekezo yote yanayotolewa na wataalamu wetu wa afya, na hasa twende tukachanje. Ndugu mwenyekiti, pia tunaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika vita dhidi ya rushwa, ubadhirifu wa mali za umma, ufisadi na vitendo visivyofaa katika jamii. Pia kuwachukulia hatua wote wasio waadilifu na wanaokiuka maadili ya kazi. Ndugu mwenyekiti, utekelezaji wa ilani ya uchaguzi umepata mafanikio mengi kutokana na uzingatiaji wa maelekezo yaliyotolewa na viongozi wetu wa ngazi za juu wa serikali na Chama cha Mapinduzi, ukiwepo